Mtazamaji huko Bungoma, hebu tuone ni yepi ambayo Robert Wanyonyi ametuandalia leo kuhusiana na siku ya pili ya mtihani wa KCPE.
Naam, asante sana studio. Tunawaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika shule ya msingi ya Moi DEB Primary hapa katika mji wa Bungoma, ambapo ni shule moja ambayo pia ina idadi kubwa sana ya wanafunzi watahiniwa ambao wanaendelea na mtihani wao wa darasa la 8, mtihani ambao ulianza hiyo jana, huku zoezi la kwanza likiwa somo la hesabu ambalo lilikamilishwa mwendo wa asubuhi, na mpaka jioni ni kwamba walikuwa wameendeleza mitihani ambayo ilifanyika mazoezi karibu tatu katika viwango mbalimbali. Na hivi leo katika siku ya pili ya mtihani huu unavyoendelea ni kwamba tumefika hapa ili kujionea tu labda jinsi ambavyo mtihani huo unavyosimamiwa na jinsi ambavyo watahiniwa wenyewe wanavyoendelea na mtihani huo na jinsi ambavyo wamejitayarisha. Hata nyuma yangu naona ni kwamba baadhi yao ni watahiniwa ambao ni wavulana 103 na vile vile wasichana 102 na wawili ambao wanajitayarisha kwa mtihani huu wa mwaka huu. Na mbele yangu niko tu na mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Kelvin Wanyama. Labda mwalimu, unaweza kutueleza kuhusu matayarisho yenu yalikuwa namna gani kabla ya siku ya jana, na leo pia mmejitayarisha kivipi kwa mtihani huu?
Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Kama shule ya msingi tulikuwa tumepewa ratiba ya mtihani mapema kutoka kwa ministry, na siku ya rehearsal tulikuwa hapa na viongozi na afisa kutoka kwa KNEC ambao walihakikisha ya kwamba kila kitu kiko shwari, watoto wametayarishwa vizuri. Hata county director wa education Bungoma County pia alikuwa kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinaendelea vizuri, watoto wameandaliwa vizuri.
Hali ya usalama iko namna gani hapa, ama uwepo wa maafisa wengi wa usalama labda unaweza kuwa ni tishio ama unawasumbua kidogo watahiniwa wako?
Nataka kumshukuru Cabinet Minister wa Interior kwa kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya imelindwa vizuri, na hasa hapa Bungoma kumekuwa na afisa wa polisi kwa kila sehemu ya mji huu, na hata hapa kwa shule watoto wamelindwa vizuri, wengi wakiwa kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba watoto wamelindwa na mitihani pia imelindwa. Shukuru KNEC kwa kuweka mipango ikawa nzuri ya kwamba kila mwanafunzi Kenya atapata mtihani siku ya kwanza bila kuona hapo kama ilivyokuwa hapo awali, ya kwamba kila sheria imewekwa vizuri. Na hata tunashukuru ya kwa sababu answer sheets mwaka huu zimekuja kama watoto wote zimekuwa printed. Sasa hakuna shida ya kwamba mtoto atashindwa hata kuandika jina. Tunashukuru viongozi, county directors, county commissioner, cabinet secretary, KNEC kwa kuhakikisha ya kwamba mipangilio imewekwa vizuri. Langu kama mwalimu na mzazi ni kuomba serikali ya Kenya, hasa county government ya Bungoma, kuhakikisha ya kwamba tuwe na library katika mji huu, kwa sababu hawa watoto kuanzia kesho wakimaliza mtihani hawana mahali watakuwa wakisomea. Tukiwa na library itazuia vitu vingi, kwa sababu kuna a lot of emerging issues, watoto wanaweza kuenda kwa shughuli nyingine ambayo si nzuri.
Asante sana Bwana Kelvin Wanyama ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Moi Primary, Moi DB Primary katika mji wa Bungoma. Na ni shule ambayo inaendelea na mtihani wake wa siku ya pili wa darasa la 8 unavyoendelea. Na vile vile tumepata kuongea na mwalimu mkuu Bwana Kelvin Wanyama. Kutoka kwangu ni Robert Wanyonyi nikiwarejesha moja kwa moja hadi studio.